Mahusiano ya watu maarufu kwa hapa Bongo, iwe wanamuziki, iwe waigizaji, ni mahusiano ambayo yanakuwaga hayadumu kwa muda mrefu. Ni mastaa wachache ambao wamedumu katika mahusiano yao kwa muda mrefu, ni kama kundi la Navy Kenzo, hapa namzungumzia Aika pamoja na Nahreel, lakini pia kuna watu wengine ambao wamedumu katika mahusiano yao kimapenzi, watu maarufu ni kama mwanamuziki Lady Jaydee pamoja na mumewe Gardner Habash, mtangazaji kutokea Clouds FM. Lakini mastaa wengine wengi wamekuwa hawadumu kwenye mahusiano. Wengi wanaanzisha mahusiano na wakijitahidi sana miaka mitatu minne wanakuja wanaishia njiani. Sasa kapo hii hapa ilianza kama utani, ila sasa hivi wengi wanafahamu kwamba wako serious na penzi lao na sio kiki tena. Hapa ni namzungumzia Official Lynn pamoja na TOMMY FLAVOR. TOMMY FLAVOR ambaye ni mwanamuziki, mwaka jana mwishoni Novemba alijiunga na Kings Music na mwaka huu akatambulishwa rasmi katika lebo hiyo na akaachia wimbo wake wa kwanza Umukwano ambao alimshirikisha Ali Kiba. Official Lynn huyu alianza kufahamika katika muziki wa Bongo Flava kama Video Vixen, na video ya kwanza kutokea ilikuwa video ya kwetu mwanamuziki Rayvanny kutokea lebo ya Wasafi. Baada ya hapo zilikuwa drama nyingi, anatoa kimahusiano kimapenzi na Diamond, lakini ikaja drama zile zikafa, na sasa hivi ameingia katika mahusiano ya kimapenzi na TOMMY FLAVOR. Mbali tu ya kuwa Video Vixen, lakini Official Lynn ameingia katika muziki wa Bongo Flava na track kadhaa katika game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa sasa hivi yuko katika mahusiano ya kimapenzi na Tommy, na leo kupitia social media wameshare video yao wakiwa ndani ya swimming wakiwa katika mahaba moto moto. Je, kwa kulitabiri penzi hili la Official Lynn pamoja na TOMMY FLAVOR watafika mbali kama level za Aika na Nahreel, ama nao wataishia njiani kama couple zingine ambazo zilishia njiani za mastaa ambao tunawafahamu katika muziki pamoja na Bongo Movie?